Habari za saizi mabibi na mabwana, bingwa tiba asili Afrika Dr. Imani Mandoto. Siku ya leo nataka nikupeni elimu juu ya maji yanavyoweza kusafirisha nguvu za kiganga. Ni namna gani unapata mganga anakwambia anaweza kukusaidia wewe ukiwa uko mbali. Kwa mfano mimi niko Tanzania, nawezaje kumfanyia uganga mtu aliyekopo Kenya na akafanikiwa? Nawezaje kumsaidia mtu aliyekopo Marekani na akasaidika? Nawezaje kumsaidia mtu aliyekopo Ujerumani, Mozambiki na nchi yoyote ya Afrika na nje ya nchi zaidi? Nawezaje kumsaidia mtu ambaye hayupo kilingeni kwangu? Kitu cha kwanza katika uganga, ieleweke kwamba uganga ni nguvu. Uganga si vile vitu vya kiganga ulivyokuwa navyo. Uganga ni nguvu. Nguvu tunazipata wapi? Nguvu tunazipata kupitia mizimu na kupitia majini, na tuna mamlaka ya kuweza kuwatuma majini, kuenda kuwatuma kwenda kufanya kazi sehemu yoyote. Lakini pia tuna nguvu za kimizimu ambazo tunaweza kutuma kupitia maji, kupitia upepo, kupitia jua, kupitia ardhi. Ndio maana wewe ukiwa uko mbali, mganga anaweza akakwambia nenda njia panda kachote mchanga, labda njia panda 2, 3, 7, 14, 21. Lakini pia wewe uliye mbali unaweza ukaelekezwa na mganga kwamba nenda baharini, ukifika dumbukia, oga au chota maji ya bahari. Kwa nini? Ina maana mganga huyo anataka kutumia nguvu ya bahari alipo yeye na ulipo wewe kuweza kusafirisha nguvu za kiuganga. Na hizi nguvu ni nguvu tunazipata wapi? Nguvu hizi ni nguvu zinapatikana kwenye uganga wa jadi, kwenye nguvu za mizimu na majini. Mizimu, unaposikia mizimu, nilishatoa elimu kubwa na nafikiri anaofuatilia chaneli hii, unaposema mizimu anakuwa anaelewa moja kwa moja kwamba mizimu ni wale mababu zetu waliokuwa wana karama ya uganga, ambao waliokuwa wana nguvu na uwezo, ambavyo nguvu hizo tunazitumia sisi kupitia nafsi na roho zao katika nguvu za asili. Tunaweza kuaccess hizo nguvu zao na kuzitumia sisi. Kwa na sisi sasa tunaweza kuzituma nguvu hivyo hizi zije kusaidia wewe kupitia maji kama haya kwenye mto. Kwa hiyo kama wewe huko uliko kuna mto, mimi naweza kuja kwenye huu mto nikasafirisha nguvu na wewe ikakukuta huko uliko kupitia mto. Lakini kama uliko kuna bahari, mimi nalazimika niende mpaka baharini, niende kwenda kusafirisha nguvu kupitia hiyo bahari kufikia huko uliko. Lakini kama tuko mazingira ambayo hakuna bahari, hakuna mto, tunaweza kuzisafirisha nguvu hizo kupitia upepo. Ni ambayo tunaweza kuambia angalia linakotokea jua au linakozamia jua, na mimi nikafanya uganga nikakusafirishia nguvu kuja huko uliko, na nguvu hizo zikaweza kuja kukusaidia kwa kukufungua nyota yako, kufungua vifungo, kuondoa maradhi uliokuwa nayo, kukufanya upate kazi, kukupa mvuto, kukurudishia mume ama mke ambaye ameweza kukusaliti na kukukimbia, kufanya mtu anayekudai unayemdai aweze kukulipa. Na tunaweza kufanya hivyo endapo tu hivyo vitu vya ubaya ulivyo navyo vimefanywa kichawi. Yaani kwa mfano kama wewe unaumwa, lakini kuumwa kwako ni mtu alifanya kunuizia kupitia uchawi na vingira akakuroga. Mimi Dr. Mandoto naweza kutuma nguvu za uganga kupitia vingira, kupitia maji, kupitia bahari, kupitia mto, kupitia ardhi, kupitia upepo na jua, na ikaja ikaua hiyo nguvu ya kichawi iliyokuwepo ndani yako. Na ndio maana tukasema kuna magonjwa yanayoweza kutibiwa ukiwa mbali, ili mradi uwe ni ugonjwa wa kurogwa. Lakini kama hayo magonjwa yanayokusumbua yanakuwa ni magonjwa ya kawaida ambayo msingi wake sio ya kurogwa, ni lazima sasa upewe dawa za mitishamba, utumiwe dawa unywe. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya ugonjwa wa kurogwa na ugonjwa wa kawaida. Ugonjwa wa kurogwa ndio unaweza kutibiwa ukiwa mbali kwa kutumia nguvu za mizimu na majini, lakini ugonjwa wa kawaida unatumika kwa kutumia dawa za mitishamba. Kwa hiyo mimi Dr. Imani Mandoto nimekuleta sehemu kama hili uone mtoni kama hivi tunaweza kusafirisha nguvu za asili, baharini tunaweza kusafirisha nguvu za asili, upepo unaweza kupokea nguvu za asili, jua linaweza kusafirisha nguvu za asili. Kwa hiyo popote ulipo, Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asili Afrika, kutumia vitu hivi vya asili tunaweza kutumia nguvu kutoka kwenye vyombo hivi vya asili vikakufikia huko uliko. Usikae na uchawi, uchawi usikusumbue, kwa sababu nimeamua nitoe elimu kama hizi. Kuna ndugu zetu wako nchi mbalimbali, kuna watu wako South Africa wanaumwa, wamerogwa, wanasema nitafunga safari nije mpaka huko, unaendelea kuumia. Tunaweza tukakusaidia huko huko uliko. Kuna ndugu zetu wako Marekani wanasumbuliwa na mambo ya kichawi, mambo ya majini mabaya. Huko huko uliko, Dr. Imani Mandoto anaweza kukutumia nguvu za majini, nguvu za mizimu zikaja kukusaidia kupitia maji, kupitia bahari, kupitia mito, kupitia ardhi, kupitia upepo, kupitia jua, tukaweza kukusaidia. Kwa hiyo indhari umerogwa, mandhari ugonjwa wako ni matatizo ya kurogwa, unakutana na nuksi, una balaa, una vifungo, una visilani, watu wamekufanyia vitu vibaya. Dr. Imani Mandoto nipo kwa ajili ya kukusaidia. Mpaka hapo naamini utakuwa umeelewa kwa kina.
Kwamba waganga tunaweza kukusaidia kwa kupitia nguvu za asili, ili mradi mganga huyo awe amekizi vilinge saba vya uganga, awe na nyota saba za uganga, awe na uwezo wa kuwaita majini na kuwatuma, awe na uwezo wa kutuita nguvu za mizimu na kushirikiana nazo kwa kuja kukusaidia. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Ni bingwa tiba asili ya Afrika Dr. Imani Mandoto, nikukaribishe. Mimi napatikana Tanzania, Tanga, Segera, njia panda. Karibu uje kusaidiwa. Lakini kama unataka kuwasiliana mimi ili nikusaidie huko uliko, namba yangu ya simu ni 0655942428. Namba yangu nyingine ni 0763381885. Mpaka hapo nimefikia mwisho, lakini nakuomba uendelee kusubscribe ili kuendelea kuwafikia watu wengi wa channel hii ili waweze kupata mafundisho kama haya, lakini pia ulike na ushare video zetu ili watu wengi wapate mafunzo. Asante kwa kunisikiza na kunitazama. Karibu Tanzania.